Aise, ukijifanya kuwasemea wasio na sauti, siku moja watajaribu kukuzima, lakini ukweli nao una wifi yake. Ukituma unafika tu. Listen. Mitandao imenyamaza, sauti za watu zimelazwa, lakini ukweli haupotei, hauchubuki. Ukiufunga huku utatokomea kule. Mitandao imenyamaza, lakini macho ya dunia yajapofuka. Hata ukizima account milioni 8, ukweli ukitaka kutoka utapitia dirisha. Walipozima mitandao walidhani wanazima historia, walikuwa wajui taarifa si simu bali roho ya taifa. Nyerere alisema huwezi kufunga upepo. Leo tunaona wanafunga Instagram wakitegemea utulivu. Mange kaandika barua kwa Trump, kachoka kuandika barua Tanzania sijawahi kujibiwa. Wakazima at Wananchi Forum, wakapiga delete kama karamu, kwa sababu taarifa zilikuwa zinauma kuliko risasi kwenye damu. Maria naye kanguka, kaondolewa saa za usiku kama duka la madawa ya kulevya limevamiwa na polisi. Lakini ukweli una tabia mbaya, ukifungiwa sebuleni unatorokea choni Kongea. Tanzania iko kwenye mitihani mikubwa, sa sheria zinacheza kama mziki wa rumba. Uchaguzi wa asilimia 90 anche, hata kalkulata lishangaa. Miaka hii ushindi hautamkiwi na muliwa.
Mitandao imenyamaza, sauti za watu zimelazwa, lakini ukweli haupotei, hauchubuki. Ukiufunga huku utatokomea kule. Mitandao imenyamaza, lakini macho ya dunia yajapofuka. Hata ukizima account milioni 8, ukweli ukitaka kutoka utapitia dirisha.
Tatizo siyo Mange, tatizo ni hofu ya ukweli. Wanatetemeka kusikia neno uchunguzi huru na wa kweli. Kama kuna tatizo, mnaogopa nini? Mficha uovu wakai usingizi, kachoka na roho inashindani. Wanaita haya mambo propaganda, lakini mbona picha za mili hazisemewi na kamera? Mbona watu walipotea kama salio la bando? Mbona information zinapigwa ban kama beat ya piano? Mimi na Roma tusemi kwa chuki, tunatoa hesabu. Kuna maumivu watu mliosahau kuwapa majibu. Kama hamtaki kusikia activist kutoka nje, si basi tumieni wale wa ndani ambao hamjafunga midomo. Leo dunia inawauliza, kwa nini watu milioni 22 hawasikii redio zenu? Kwa nini vijana wanaamini blogs kuliko TV? Kwa nini IG view ya mtu mmoja inawashinda bank live? Ni mio mnamka mkiuliza, mna mkono wa nje, lakini hamjiulizi tumewahi kuwa sikio la ndani. Ushawishi haupimwi kwa uniform wala quality, unapimwa kwa mtu kukutafuta bila kulazimishwa.
Mitandao imenyamaza, lakini sauti ya kweli haikai kimya. Hata ukizima milioni 8, dunia nzima ndiyo sasa inawasikia. Mitandao imenyamaza, lakini msimamo watu haujatetereka. Wakifunga njia moja, watafungua nyingine. Ukweli haushindwi, huchelewa tu kufika. Unapozima simu ya mtu, usifikiri umemzima yeye, umemzima kifaa tu, lakini roho ya kupigania haki hiyo haina battery, haina data, haina password, inaendelea kupiga kelele.